Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango, amezitaka nchi za Afrika kupunguza bei ya korosho ili kuongeza idadi ya watumiaji wa korosho na bidhaa zake. Makamu wa Rais ametoa wito huo kwa wadau wa zao la korosho kutoka nchi 33 wakati akifungua mkutano wa kimataifa wa zao la korosho unaofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
I would also like to call upon African countries to work on reducing cashew consumer prices so as to promote increased national and regional consumption of cashew nuts and its related products, given Africa's huge market potential estimated at 1.4 billion people under the Africa Continental Free Trade Area.
Kwa upande wake, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde ameeleza moja ya mipango pia ya serikali ni kuongeza thamani ya zao la korosho, ambapo ni pamoja na kuacha kuuza korosho ghafi.
Tumejiwekea ni pamoja na kuongeza thamani ya mazao. Kwa nini tunataka tuongeze thamani? Ni kwa sababu sisi kama nchi kwa miaka yote tumekuwa tukisafirisha korosho ghafi nje ya nchi. 90% kwenda juu ya korosho yote inayozalishwa nchini inasafirishwa kwenda nchi, hususan nchi za India na Vietnam ikiwa ghafi. Sasa tafiti ambazo zimefanyika kabisa na wataalamu wetu ambao tumewapa hiyo kazi wamefanya na wamejiridhisha. Unapouza korosho ghafi unapunguza bei kwa karibu 50% ya bei halisi.
Na hapa mwenyekiti wa bodi ya korosho Brigedia mstaafu Alois Mwinjile anaeleza malengo ya mkutano huu.
Kwa hiyo bodi kwa kushirikiana na serikali na Wizara ya Kilimo kwa ujumla tumelenga kuitisha mkutano huu ili sasa tuonyeshe zile fursa zilizoko katika zao letu la korosho. Inawezekana watu wengi hawaelewi korosho kwa sehemu kubwa ina products nyingi ambazo hapa hatuzalishi kwa sababu tunapeleka korosho zote nje. Ganda la korosho lile linatoa mafuta ambayo ni muhimu sana katika kuzalisha rangi zinazotumika kwenye mameli huko, lakini ndio ambazo hayo mafuta yanatumika pia kuondoa kutu. Lakini korosho ina kitu kinaitwa bibo. Lile bibo lina manufaa mengi sana. Lenyewe tu peke yake linatengeneza juice, juice ambayo ina vitamin C nyingi zaidi kuliko matunda mengine. Lakini bibo linaweza kutengeneza wine, bibo linaweza kutengeneza pia pombe kali.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Agnes Masait, Mlimani TV, Elimu Kwanza.